Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu yeye yule mwaminifu.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni mwenye uwezo, neema na mamlaka, naomba utamalaki na utawale kipindi hiki cha neno. Nimekemea kila mipango ya shetani wakati wa neno ipate kushindwa. Hiyo mipango ya shetani ishindwe. Naomba Roho wako Mtakatifu akatawale katika jina la Yesu. Onekana kwa neno hili Mungu, unitumie kwa uwezo wako, maana mimi ni chombo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha kutoka katika kitabu cha Ezekieli 14. Ezekieli 14, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia wakaketi mbele yangu. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, watu hawa wametua vinyango vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwaso la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe na wao kauli ya neno lolote? Basi sema nao uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atwae vinyango vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwaso la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitajibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake, ili niwakamate nyumba ya Israeli kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyango vyao. Kwa sababu hiyo uwaambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, rudini ninyi mukageuke na kuviacha vinyango vyenu, mukageuze nyuso zenu zisielekee machukizo yenu yote. Kwa maana kila mtu wa nyumba ya Israeli hau wa wageni wakaao katika jamii ya Israeli ajitengaye nami na kuvitua vinyango vyake na kuvitia moyoni mwake na kuweka kwaso la uovu wake mbele ya uso wake, kisa kumwendea nabii na kuniuliza neno kwa ajili ya nafsi yake, mimi Bwana nitamjibu mimi mwenyewe, nami nitaukasa uso wangu juu ya mtu yule na kumfanya kuwa ajabu, awe ishara na mithali, nami nitamkatilia mbali asiwe kati ya watu wangu. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Na nabii akidanganyika na kusema neno, mimi Bwana nimemdanganya nabii yule, nami nitaunyosha mkono wangu juu yake na kumwangamiza asiwe kati ya watu wangu Israeli. Nao watauchukua uovu wao, uovu wa nabii utakuwa sawasawa na uovu wake yule amwendeaye aulize neno, ili nyumba ya Israeli wasipotee pali nami, wala wasijitie unajisi tena kwa makosa yao yote, pali wawe watu wangu, nami niwe Mungu wao, asema Bwana Mungu. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nchi ijapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaunyosa mkono wangu juu yake na kulifunja tegemeo la chakula chake na kuipelekea njaa na kukatilia mbali mwanadamu na mnyama. Kwa chapo kuwa watu hawa watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwemo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hapa neno hili katika kitabu cha Ezekieli jinsi linavyosema, wale wazee wa Israeli walienda wakawa pamoja kama group, wakamwendea Ezekieli wakakaa. Na Biblia imesema walipokaa neno la Bwana lilinena ndani ya Ezekieli, akawaambia kwamba wao wamekuja kuuliza neno, lakini kwa roho yao hawana lile neno. Bwana asifiwe. Wanataka kujua neno kutoka kwa nabii, lakini ndani ya mioyo yao hawana lile neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile walionekana mbele ya nabii kukaa, Mungu akamfunulia nabii Ezekieli, akamwambia watu hawa ijapokuwa wanauliza habari yangu, lakini wao ni watu wa vinyango. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye naye Ezekieli alipofunuliwa alikuwa anauliza Mungu, niwaambie nini? Mungu akamwambia nitajibu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna hii mchanganyiko, na ndio maana Biblia imesema wao wenyewe wakaonywa, wakaambiwa mtu yeyote ambaye anaitanishwa na nyumba ya Israeli asiende kuingia ndani ya vinyango, ndani ya sanamu, na tena arudi kwa nabii aulize kama neno lile ambaye analitaka aambiwe, atabiriwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo walipoonywa wakaambiwa lazima wafuate njia moja ya mwangaza ambao ni njia ya Yesu Kristo. Wakaonywa wakaambiwa wageuke, wageuke ili wasije wakaangamia. Ndiposo unaona hata uwe kiongozi, hata uwe mshiriki wa miaka mingi kanisa lolote lile, Biblia imesema hawa ni wazee waliokuwa karibu na nani? Na Musa. Kwa hivyo meaning walikuwa ni viongozi, lakini walifika mahali wakageuka, wakaanza kuabudu miungu na vinyango vingine. Tena wanajigeuza, wanavaa ngozi ya kondoo, wanakuja wanauliza Ezekieli, tuambie neno la Mungu, Roho anasema nini? Ni jinsi gani ilivyo hatari wakati unajua. Heri yule ajui. Bwana Yesu asifiwe. Heri yule ajui neno lile, anataka aulize apewe mwelekeo, kushinda yule anajua, anaenda anajificha, anabeba miungu, anaweka kwa mfuko na anakuja anasimama mbele ya nabii bila aibu, ama anakaa anaanza kusema naomba unitabiri nione njia yangu vile naenda. Bwana asifiwe. Biblia imesema hapa, nabii yule naye akidanganya, naye amwambie neno lisivyo sawa sawa, Mungu akinyosha mkono atawatoa wote, nabii na yule aliyekuja atabiriwe, wataangamizwa wote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nabii yule aliyeitanishwa kwa jina la Bwana Yesu, sharti lazima aongee neno lile liko sahihi, neno la ukweli, amrekebishe yule wa vinyango, yule muganga, yule mserati, yule mwizi, yule mwivi, yule mwenye vitina, amwambie unapotea, rudi katika njia ya Bwana, atajiokoa. Bwana asifiwe. Lakini akidanganya amwambie Bwana anasema njia yako iko sawa na hiyo njia haiko sawa, wote wawili watatolewa. Biblia imesema watatolewa wasiwe kati ya watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini kuna onyo hapo, maana Mungu ni mwaminifu, yeye haangamizi bila kuonya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto wako ukiona anapotea, jaribu kumrekebisha, mwambie hii njia ni mbaya. Bwana apewe sifa. Kwa neno lile anaweza geuka, lakini wewe ukinyamaza, ufiche dhambi zake, baadaye akiharibika mambo ikiwa mbaya, utaambia nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno hili liko wazi. Bwana akasema geuka. Bwana akawaambia watu hawa waachane na vinyango, kama ni kweli walimkiri ni Mungu, ili Mungu awe wao na waitanishwe na jina la Mungu, ili wawe wana wa Israeli sawa sawa vile Biblia imesema, hata mmoja asije akapotea, vile neno hili limesema. Neno la pili likaja kwa Ezekieli likamwambia, kama dhambi itakuwa katika nchi, nchi ikiasi na itende dhambi, Mungu akiachilia kiboko yake, njaa ikikosa, chakula ikose, njaa iwe, lakini wawe watu watatu ndani. Bwana asifiwe.
Wawe watu watatu ndani ya hiyo nchi, watu watatu. Biblia imesema Ayubu, Danieli na Nuhu wawe katika nchi hiyo kwa sababu ya haki yao. Wengine watakufa na njaa, wengine watakufa na tauni ya magonjwa, lakini Ayubu ataishi, lakini Danieli ataishi, lakini yule Nuhu ataishi kwa sababu ya haki. Tupe Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha unaweza kuwa unafanya kazi mahali, isemekana hii kazi imerudi chini, watu wote wanaenda nyumbani, lakini yule atapaki, lakini yule mwingine atapaki kwa sababu ya haki yake. Lakini kama hakuna haki, nyinyi wote nyumbani. Bwana asifiwe. Ukiendelea kusoma chini, litajwa karibu mara nne kwamba Mungu atakapoleta mabaya, lakini katika hiyo nchi kuwa Ayubu anaonekana, kuwe Nuhu anaonekana, kuwe pale Danieli anaonekana, kwa sababu hawa watatu ni watu wenye haki. Ukisoma Danieli alitenda mema, ukisoma Ayubu alitenda mema, ukisoma Nuhu alivumilia akatenda mema, akajiokoa yeye pamoja na nyumba yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wakaambiwa ya kwamba kukiwa Nuhu watu wote watakufa, lakini yeye atabaki. Kukiwa Danieli na njaa imekuja kuangamiza nchi, njaa itakosa kwa chakula itakosa kwa wengine, lakini Danieli atapata kwa sababu ni mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanaweza enda kwa biashara wakosa kuuza kabisa, lakini kwa sababu wewe una roho kama ya Danieli, una roho kama ya Ayubu, una roho kama ya Nuhu, utauza hata kama ni usiku utauza. Bwana asifiwe. Wakati wanakuja kukuuliza leo inaonekana biashara ni mbaya, siku nzima hatujauza kitu. Wakiwa wamesimama kukuuliza, customer ataingia ili wajue huyu ako na alama nyingine ambayo sisi hatuna. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anatafuta hiyo haki. Mateso ikija, magonjwa ikija, utamkumbusha Mungu umefanya nini ili akuokoe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tunaona, kwa sababu Nuhu alivumilia, alitusiwa na mambo mengi kwamba ameharibika akijenga safina. Biblia inasema akavumilia mpaka mwisho, akajiokoa yeye na nyumba yake. Ndio maana katika hii maandiko ya Ezekieli anaandikwa Nuhu ni mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli alipotupwa katika tundu la simba, Mungu alisimama na yeye kwa sababu alikuwa mwaminifu. Hivyo ni kuonyesha Mkristo aliyeokoka, aliyekiri Bwana Yesu, kuna vita zingine zitakuja, lakini kwa sababu ya haki ile iko ndani yako, hakuna mahali umejichanganya, Mungu hatakuacha upotee. Bwana asifiwe. Hata kama wengine watasema hiyo vita itakufikiza mwisho, kwa sababu ndani yako wewe ni mwenye haki, wewe ni mwaminifu, Mungu atakuhesabu pamoja na hawa katika maandiko, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona wakaambiwa usijaribu, ukitaka kufaulu vizuri usijaribu. Unajua tu vizuri ulikuwa kwa mganga, dawa iko, pengine umechanjwa mahali, lakini unasema nitaenda kwa nabii nimjaribu nione kama ataona hii. Wacha nikuambie, nabii yule aliyetumwa na Mungu hatakuambia kitu. Kwanza atauliza Mungu, huyu mwenye amekuja ako na dawa, ametoka kwa mganga, nimwambie nini? Biblia imesema Mungu atajibu badala ya nabii. Kwa hivyo hali yako itakuwa mbaya kwa kuwa mtu wa majaribio. Ile kitu unajua tubu, wacha majaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno hili Ezekieli akawaambia, sina neno langu na hata mimi sina neno langu. Bwana asifiwe. Neno hili ni la Mungu. Yale Mungu anataka yatendeke, hayo ndiyo yatakayotendeka bila kutolewa hata nukta moja. Kwa hivyo Ezekieli akawaambia, kweli muende muwaambie hata nyumba ya Israeli aliye na vinyango atoe, ageuke, ili Bwana anene naye, ili Bwana amulinde, ili Bwana amuondolee mabaya. Lazima anyose njia zake, na mahali ameasi atubu, amwambie Mungu, nimeona hapa sijatenda vyema, nimeomba msamaha. Kwa hivyo wakaonywa ili wasee hawa watakaporudi kule wawaambie kila mmoja aachane na dhambi zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu akisuka kutoa neno la unabii, hata kama una cheo gani atatoa. Bwana asifiwe. Ili Kurekebishe. Kama umeasi ni vizuri uambiwe wewe umeasi, na huyo ndio nabii wa ukweli. Bwana apewe sifa. Lakini yule atakataa kukurekebisha na kukuambia njia ya ukweli ni hii, mtatupiliwa mbali na yeye na mtapotea, vile neno la Mungu limesema. Lakini yule atakwambia hii ni dhambi, tubu, kaeni hapa, ambia mwenzako kaa hapo. Bwana asifiwe. Huyo wa kukurekebisha ukae hapo, maana ananena na Mungu. Ndipo Ezekieli aliwaambia, muende muwaambie wana wa Israeli, aliye na vinyango atoe. Bwana apewe sifa. Aliye na sanamu atoe na ageuke, ili Mungu amuonekanie. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Miaka ya nyuma kuna mtu niliombea na nikamwambia wewe ni mchawi, uende ubadilike. Roho amesema ubadilike, na akaniambia ni ukweli yeye ni mchawi. Lakini kwa muda kidogo akaacha kanisa, akasema nilimuita mchawi. Sasa ningemuita mwokovu ama nimuita askofu na yeye ni mchawi? Bwana asifiwe. Akasema ataenda kanisa ingine, nikamwambia nenda salama. Kwa maana mimi na wewe tunangojewa mbinguni, kitabu itafunguliwa, kila mtu aseme kazi yake aliyefanya ni gani. Bwana apewe sifa. Akaenda akatembea kule ambaye alienda naye kule, kumbe unajua Mungu ni Mungu. Naye pale wakasema tunaona hapa roho mpya imekuja kusumbua kanisa. Sijui kama mnanielewa vizuri. Roho mpya imekuja kusumbua kanisa. Wakamwambia arudi mahali alikuwa. Tupie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Akashindwa kurudi, akakuja kwa nyumba ya maombi akaniambia hata kura alienda wamesema ni hivyo. Nikamuuliza wanasema ni hivyo aje, tamka vizuri. Bwana asifiwe. Akasema hata huko wamesema yeye ni mchawi. Nikamwambia basi neno sasa ni moja, tubu. Uko tayari? Akasema kwa sababu amekataliwa kila mahali, atapanda gari arudi Usago. Sijui sasa hapo kama anaelewa, kwa sababu hata Usago Mungu hajabadilika. Hata huko ataonywa bado. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukiona mtu wa aina hiyo ni yule ambao ana roho ngumu ndani yake, ambaye amekatalia ile kazi ya giza ambayo haina faida, ambaye huwezi kuokoa, ambaye anaona kama ako sawa lakini hayuko sawa. Ona sasa anayumba yumba. Kule alipofikiri kuko salama, aliambiwa arudi mahali alikuwa, na kule alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako unaonaje? Ukiwa ni wewe utarudi? Bwana asifiwe. Wenye roho ngumu waliangamia. Lakini wale walikubali kunyenyekea na kutubu na kumwambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nakubali makosa. Hawa walisamehewa. Ndio maana neno limesema hapa, geuka. Bwana asifiwe. Ndio maana neno limesema geuka, hakuna shortcut. Wakaambiwa huo uovu lazima uondolewe, ndiposa wapate nafasi ya kunenewa neno la Roho, neno la unabii, neno la utakatifu, ili wanenewe kwanza, watoe vinyango katika roho. Yale mambo wameweka katika roho ni ya miungu mingine na ya sanamu, haimpendezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kujificha katika dini ni miungu. Amen. Kwenda kwa mganga kidogo unarudi, hiyo pia ni miungu, ni kuabudu sanamu. Ni kusimama imara na umwambie Bwana Yesu, mimi nilichagua njia moja. Mimi nilichagua uokovu. Sasa hiyo sio wewe tena utaenda saa yote. Wakati umejifungua na pia atafunuliwa, ataambiwa mwanangu ana shida mahali anaitwa hivi, muombee. Bwana asifiwe. Kwa sababu itaonekana wewe mwenyewe umejitakasa, umejifungua. Maandiko imesema vyema, watakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu kwao, ili niwaokoe kwa sije wakapotea. Kuna maombi tutaomba hapa ikosa kufika mbinguni, na mgeni aingie tu mara moja asikize hiyo neno na aseme kweli, hiyo neno ndio nilikuwa nataka. Na akitoka lile lango, yeye mahali anaenda, ama ni yule anayenisikiza popote pale hapo na ameamini hiyo neno libadilishe maisha yake kabisa, kwa sababu ameamini. Bwana apewe sifa. Kuna yule neno hili linaweza mgusa Mahali popote pale hako, yeye hata aseme sitaki kungojea hata mchungaji. Kwanza wacha nijitakase, nijioshe mwenyewe, kama ni madawa atoe, kama kuna kitu aliyepokea anajua si sawa, aanza kujitakasa na amwambie nimejiona mimi ni mwenye dhambi na nimekubali kutubu na kurejea. Ndio naona watu wenye roho ngumu wengi wanajinyonga kama Juda Iskarioti. Lakini Petero alitubu akamwambia Bwana, nimetenda dhambi kwa kukana mwanao, nisamehe. Na akaomba akalia kwa machozi, maana neno la unabii lile lililosemwa atamkataa mara tatu lilitimia. Naye akaona amekosea, lakini aliponyenyekea akatubu na akasema, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa kukana mwanao, ninaomba unisamehe. Akasamehewa. Bwana asifiwe. Mwisho vile aliwaambia ataonekana Galilaya, maana aliwaambia atateswa na kufa, baada ya siku tatu atafufuka. Yeye mwenyewe alikuja kukuta wanafunzi ni 11, sio 12 wala aliyekuwa anaongoza. Lakini akawawekea mikono, akawaambia mahali mnaenda mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Wakanena kwa ndimi mpya na roho mpya, wakaenda wakaambiwa mahali wanaenda waongeze wanafunzi. Tupie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Nataka nikuulize wewe uliyeokoka, ni watu wangapi umeenda kuambia vile Yesu alikuambia tuende kwa nyumba ya Bwana? Paulo akawaambia kwamba nyinyi ni barua njema, mnaweza someka na watu. Wewe unasomekaje? Kwa biashara unasomekaje? Kwa ndoa wewe unasomekaje? Kwa kazi unasomekaje? Kanisani unasomekaje? Je, wewe ni barua njema? Bwana Yesu asifiwe. Si uniulizie mwenzako, wewe ni barua njema? Watu wanakusoma aje? Bwana asifiwe. Muulize, wewe ni mtu wa vita kazini? Bwana asifiwe. Kuna mtu si lazima useme, atakuangalia ataona huyu sio fulani wa zamani. Maana uokovu unapoingia ndani ya mtu, ile roho inaposuka ndani yake inamubadilisha mienendo, maongeo, kitabia. Kuna wale watamuuliza, na siku hizi unaenda wapi church? Kanisa yako ni gani? Bwana asifiwe. Hebu niulizie mwenzako, kanisa yako ni gani? Unajua wengine wanaweza sahau waseme ingine. Muulize ni gani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakaambiwa watoe kinyango, waweke chini. Si kila mtu ameokoka. Wale wameokoka, Bwana asifiwe. Wale wameokoka, Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mwenzako, zamani ulipewa dawa? Si saa hii uliokoka siku hizi, zamani ulipewa dawa? Na ulitubu wakati ulitupa hiyo dawa? Bwana asifiwe. Waliambiwa toa, hiyo ni mzigo, toa. Ikisha toka kwa roho na kwa mwili, mtahesabika kuwa wenye haki. Mtaita Mungu ataitika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa wakaambiwa wageuke. Na kama watakataa kugeuka, Mungu atawaondoa kati ya watu wake, hawataonekana tena. Kwa hivyo imefika kipindi yule aliyekataa. Unajua kuna mtu anaweza hapa na aseme utafanya kazi miaka yote lakini utajiendeleza, utaishi hivyo, utapata mtoto, utaishi hivyo, hautasomeza watoto, utaishi hivyo, utateseka. Huyo mtu lazima akuachilie, atakatiliwa mbali katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Imesema atakatiliwa mbali, atatolewa katikati ya watu wa Mungu. Unajua anatolewa kwa nini? Ili wewe ubarikiwe. Anatolewa ili wewe ubarikiwe. Bwana asifiwe. Ule nabii wa uongo atatolewa ili wewe ubarikiwe. Bwana asifiwe. Ule mrogi aliyekuroga na akasema huwezi fanikiwa atatolewa. Kama hataki kutubu, atatolewa. Bwana asifiwe. Si maandiko yamesema atolewe? Aende Ulaya. Mrogi aende Ulaya, atapanda ndege gani? Ataharibu safari. Bwana asifiwe. Ati hatakuwa katikati ya watu wangu, asema Bwana. Kwa hivyo yule, Bwana asifiwe. Mnisikize vizuri hapo.
Kama uko na doubt, hiyo ise leo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe ukitoka mwambie Bwana, vile natembea hivi nasikia ninaenda kiwango kingine, maana yule aliyenizuia ametolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno hilo limesema atolewe katikati asikue kwa watu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo roho ya Mungu yenye nguvu, yenye mamlaka, yenye neema lazima imutoe huyo mtu. Bwana apewe sifa. Ili wewe uliyesoma hujapata kazi upate katika jina la Yesu Kristo. Ili wewe biashara yako inakufa kufa iinuliwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Lazima tukemee hiyo watu, Mungu awaondoe. Kwa hivyo ametuambia tuombe ili waondolewe. Tutembee kwenye nuru, utembee kwenye baraka zako, utembee kwenye gari ile alisema utembelee, utembelee hiyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Giza inapoondolewa, kizuizi inapoondolewa, hata ndege utapanda. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mumesikia mahali imeenda kumalizia? Ili hawa watu kama watageuka, sitaki Israeli ipotee, wawe wangu. Mungu anasema tuwe wake. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu anasema hao watu wa Israeli wawe wangu, na Israeli yote nayo iseme Mungu ni wao. Nani ataingilia katikati? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia imesema njaa utakuwa unaisikia kwa redio, kwa magazeti, kwa jirani, sana sana kwa jirani. Utasikia njaa kwa jirani. Lakini kwako hautasikia, maana wewe una roho kama ya Danieli, una roho kama ya Nuhu, una roho kama ya Ayubu. Hiyo magonjwa ikija utakuwa unasikia jirani ni mgonjwa tena ni sana, muenda mumtazame. Lakini wewe itakugusa kidogo, uambiwe unasikia vile hiyo ugonjwa unasumbua watu, lakini kwa sababu wewe ni mwenye yake, pona katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ulize mwenzako, wewe ni mgonjwa? Mwambie anza kupona katika jina la Yesu. Mwambie tena na tena mpaka mara tatu, anza kupona katika jina la Yesu. Anza kupona katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Halo. Ule murago aliyekatalia wewe kukuachilia, pole kwake. Bwana asifiwe. Lazima atolewe. Bwana asifiwe. Mungu akasema hao watu atawatoa na atawatupilia mbali, watoke katikati ya watu. Si kila mtu, wale walioamini. Wale walioamini lazima wale watu wanajaribu, wanashindwa. Bwana asifiwe. Wakati umeokoka, hata ile warogi wale wako na kioo, wakiinua hivi wanaanza kukuita, wanaanguka chini na kioo yao hivi. Wanasirai. Bwana asifiwe. Wanasirai, na unajua mtu akisirai peke yake nani atamwamuza? Bwana apewe, hiyo ni hatari. Akiamuka hapa kwa bahati, unajua ni 50-50, kwa bahati atarudi aokoke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule aliyesema huyu mtu afanya kazi ajijenge nyumba, huyu mtu afanya kazi asisomesha watoto, pesa inaenda wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Akaathiriwe mbali. Kama Mungu amemkataa, wewe unampeleka wapi? Bwana asifiwe. Mungu amesema akaathiriwe mbali, lakini yule atageuka, ageuke saa hii. Bwana asifiwe. Yule atageuka, ageuke saa hii, aombewe. Mahali popote apige magoti amwambie Bwana, hiyo maombi ikiombwa usiwache inipite. Maana mimi nitaomba watu Mungu amesema waondoe, awaondoe. Amen. Wangapi wanasema waondolewe? Tufanye hivi, tufanye hivi, waondolewe. Katika jina la Yesu waondolewe. Unajua wewe ukifanya fanya hivi wewe ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka hiyo force. Amen. Ama unataka ulale njaa? Ama unataka ukose kazi? Ama unataka magonjwa yakuzoee? Ama unataka sukuru visikose? Basi tufanye hivi, fanya hivi kwa nguvu. Nataka kuona waondolewe. Wachawi waondolewe, waondolewe, waganga waondolewe, wote waovu waondolewe. Tena waondolewe. Waondolewe. Na Mungu awafungue katika jina la Yesu.
Amen. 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 Yes. Hiyo sasa warai wote wako kwa mtaro. Kwisha. Hakuna. Bwana asifiwe. Tusimame tuombe hiyo neema. Kwa mapenzi ya Mungu ili tuinuliwe vile Bwana amesema mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye neema na mwenye huruma. Vile wale wazee wa Israeli walikuja kuuliza mtumishi wako, mtumishi aliwaambia ukweli, watubu warejee, waondoe vinyango ndani yao ili waweze kutubu na kurejea. Bwana wa majeshi na Mungu mwenye nguvu, yule ambaye amesikia neno hili na yeye ni kwa njia mbili na amekubali kutubu na kurejea, kama ni msarati umsamehe, kama ni mganga umsamehe, kama ni mchawi umsamehe, kama ni devil worship umsamehe, kama ni mwenye wivu umsamehe Baba, kama ni mwenye wivu umsamehe Baba, kama ni yule anaongozwa na madhabahu ya kale Baba, hiyo madhabahu yafunje mbele yake katika jina la Yesu Kristo, ili aweze kufunguliwa aone neema na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Nimelaani kila kazi ya giza, nimelaani kila vinyango, nimelaani mapepo na majini, nimelaani nguvu zote za giza, nimelaani mateso na magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo vinyango iliyosumbua wana wa Israeli, hiyo vinyango walienda kubeba Baba, naomba ianguke katika jina la Yesu. Naomba uianguse hiyo vinyango Baba, waanguse mapepo yote na majini, waanguse madawa ya waganga, waanguse kazi yote ya giza, waachilie neema yako Baba, waachilie moto wako wa Roho, ili waliyefungwa na uganga, waliyefungwa na uchawi Baba, waweze kukombolewa Jehova. Roho wako wafungue katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yamesema Baba, kama watakubali kutubu na kugeuka, watakuwa wana hao na watakuwa Mungu kwao. Naomba utamalaki na uonekane. Hiyo roho iliyowafunga watu wako Baba, katika jina la Yesu iondoe. Hiyo roho tumekataa Baba. Hiyo roho iliyofunga wana wa Israeli, yoyote amefungwa na hiyo roho ya vinyango, nimeilaani katika jina la Yesu. Nimelaani ufalme wa giza, mapepo yote na nguvu za giza na majini ukaondoa Baba, na wale magonjwa imekatalia kwao, na laani hiyo pepo ya magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba. Yule amekubali kugeuka Baba, umuondolee mateso na kilio, umuondolee magonjwa Mungu wa Yakobo, umuondolee vizuizi, umuondolee vita Baba, umuondolee kifo, umuondolee mauti Baba, utamalaki na utawale. Kila baraka iliyofungwa uifungue katika jina la Yesu, uonekana kwa sababu wewe ni Bwana. Yoyote amefungwa na roho ya uchawi, hiyo roho Baba tumeikataa. Rabi, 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 yes Lord, tawala katika jina la Yesu. Tawala Mungu wa Yakobo, ribai, tawala umalize hiyo roho Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo ilizi zote katika jina la Yesu. Hiyo madawa ya waganga Baba tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa katika jina la Yesu. Kataa kazi ya giza kwa nguvu, kataa mahali popote ulifungwa. Naomba Mungu akufungue sasa. Naomba Mungu aachilie neema. Naomba Mungu aachilie nguvu. Naomba Mungu aachilie nguvu. Naomba Mungu aachilie kifunguo, akufungue. Kifunguo ndio hiyo. Kifunguo akufungue. Kifunguo ya roho katika jina la Yesu. Kifunguo ya roho katika jina la Yesu. Ufunguliwe. Ribai. Tawala Baba. Ribai. Ribagantara bosigaradai. Tawala Mungu, ondoa vifungo. Tawala Mungu, ondoa mateso. Tawala Mungu, ondoa vifungo. Hiyo vifungo tumekataa. Iwe ni ya uchawi tumekataa. Iwe ni ya uganga tumekataa. Iwe ni ya umasikini tumekataa. Katika jina la Yesu ribai. Tumekataa. Nimekataa Baba. Nimekataa. Hiyo vifungo yote iondolewe, ndio. Uiondoe. Uiondoe katika jina la Yesu. Uiondoe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo vifungo yote Baba iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yoyote aliyefungwa na nguvu za waganga na nguvu za wachawi, madevo worshippers wote, hiyo ni vinyango Baba, kama ile alifunga Waisraeli wakasiweka ndani yao, tumezikataa katika jina la Yesu. Hiyo kazi ya giza uimalize, kazi uimalize Baba. Tumekataa, tumekataa kazi ya giza, tumekataa, kataa kwa nguvu kazi ya giza, tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa katika jina la Yesu. Kazi ya giza Baba, nimekataa, nimekataa katika jina la Yesu. Ribai. Hori ribai, control ribai. Tawala katika jina la Yesu. Ondoa giza kwa watu wako. Ondoa giza kwa watu wako. Ondoa. Tawala kwa sababu unaweza. Giza tumekataa. Giza tumekataa katika jina la Yesu.
Giza yote tumekataa. Yoyote amefungwa na giza ya magonjwa, na giza ya magonjwa tumekataa Baba. Hiyo giza ya magonjwa iondolewe. Hiyo giza ya magonjwa tumekataa. Ndio tumekataa. Mpaka mara ya saba, giza ya magonjwa tumekataa. Lazima iende. Bwana amesuka, aondoe hiyo magonjwa. Giza ya magonjwa tumekataa. Tumekataa giza ya magonjwa. Tumekataa giza ya magonjwa. Ndio hiyo tumekataa. Tumekataa giza ya magonjwa. Baba Rabi, tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa giza ya magonjwa Baba, ondoa katika jina la Yesu. Fungua watu wako. Ondoa hiyo giza. Achilia nuru kwa sababu unaweza. Mwana wa Mungu, Mungu mwenye nguvu, mwenye neema na mamlaka. Biblia imesema kama watu wa nchi wanaweza kuasi na kutenda dhambi, akiwemo Nuhu ataokolewa, akiwemo Baba Danieli ataokolewa, akiwemo Ayubu ataokolewa. Baba, naomba Mungu wa Yakobo, yule anayelala njaa kwa sababu ya shida na ametubu Mungu, ameasi Baba, ametubu Mungu, umsamehe, umukumbuke Mungu, umuinue Mungu wa Israeli, umukumbuke vile ulikumbuka Nuhu, umukumbuke vile ulikumbuka Danieli, vile ulikumbuka Ayubu. Baba, naomba ukumbuke watu wako. Yule amekubali kutubu Baba, utamalaki na utawale. Na yule Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, alifungwa akatalia hiyo roho ya uchawi, tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kukatalia kazi ya giza tumekataa katika jina la Yesu. Nimelaani hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Ribabagantarabosika oribagantarabosaya paragotorobosika Yesu rebai. Tamaraki na utawale. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, umejaa neema na rehema. Kuanzia leo Baba, neno lako limesema utaondoa nabii wa uongo katikati ya watu wako ili watu wabarikiwe. Utaondoa Baba watu wa vinyango, wachawi wanaosumbua, waganga wote utawaondoa katikati ili tuendee baraka zetu katika jina la Yesu Kristo. Ribabagantarabosikarabai, washindwe katika jina la Yesu. Baba, tamaraki na utawale. Wewe ni Mungu mwaminifu na neno lako ni ndio na amina. Wakumbuke yatima kwa jana na maskini. Tamaraki na utawale. He Mungu mwenye rehema, kila mmoja ameamini neno hili. Mahali anaenda Mungu wa Yakobo, mahali anasikiza hili neno Jehova. Uri tarabosika radaya. Mkumbuke Mungu wa Yakobo, mkutanishe na baraka zako, utukufu kurudie. Umejaa neema na rehema. Na yule aliyetembea Baba kwa njia za vinyango na njia za giza, hakutembea kwa njia inayokupendeza. Mungu Baba umsamehe. Mungu Baba umsamehe Mungu. Mungu Baba umsamehe Baba. Umutakase na umufungue Kristo. Mahali anaenda umusike mkono. Umuinue kwa biashara Baba. Umuinue kwa kazi ya mikono Baba. Umuinue kwa ndoa Jehova. Mahali ameonewa asionewe tena. Mahali alisumiwa kifo muondolee. Mahali alisumiwa ajali umuondolee. Na yule ako mgonjwa kitandani Baba, Mungu muinue katika jina la Yesu, muinue Baba. Yule aliyefungiwa njia zipate kazi, umfungulie njia apate. Utukufu kurudie. Santa rabo sikaradaya, Santa rabo sikaradinigi, Holy Jerusalem giraresen kontum. Sante Baba kwa ajili umetenda, utukufu kurudie. Haleluya. Togori ganta saidarikai. Tenda mema kwa kila mmoja kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mubarikiwe.
Tuna makao mbinguni, alivyosema Bwana.
Usifanye vuguvugu, Yesu anaubisha, yuko mlangoni. Yuaja tena, mawinguni, tutamwona Mwokozi. Yuaja tena, yuaja tena, mawinguni, tutamwona Mwokozi. Yuaja tena. Hukumu na kifo ndugu, vyote vimekuja. Yesu anakuita, usipotee. Hukumu na kifo ndugu, vyote vimekuja. Yesu anakuita, usipotee. Yuaja tena, mawinguni, tutamwona Mwokozi. Yuaja tena, yuaja tena, mawinguni, tutamwona Mwokozi. Yuaja tena, yuaja tena, mawinguni, tutamwona Mwokozi. Yuaja tena.
Ng'ambo pale. Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, bado tutakutana